Muungano wa upinzani Azimio umetangaza kuzidisha maandamano yake hadi siku 3 kila wiki dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Katika tangazo ambalo litaibua joto la siasa nchini, Azimio wamepanga maandamano hayo yataandaliwa siku za Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, maandamano yenyewe yaking'oa nanga wiki ijayo. Muungano huo umesema umeafiki uamuzi huu ukidai Wakenya wengi wanataka maandamano hayo yaongezeke. Ubabe wa kisiasa kati ya upinzani na serikali ya Rais William Ruto sasa umechukua mkondo mwingine, kila upande ukitoa kucha zake katika malumbano ambayo hatima yake haijulikani. Katika tangazo ambalo bila shaka litaongeza uhasama kati ya mababe hao wa kisiasa, mrengo wa upinzani sasa umeambia serikali jitayarishe kwa maandamano ya kukata na shoka. Kupitia kwa ujumbe maalum katika ukurasa wao wa kijamii, Azimio sasa imetangaza itazidisha maandamano yake hadi siku 3 kwa wiki. Mrengo huo ukipanga kuandaa maandamano hayo kila siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Na tunauliza hii mambo yote ya kupamba vita kwa Wakenya ikome. Kodi yetu sio ya kutuua, iwe ni ya kutuangalia. Na hii mambo tunatetea. Hatuwezi lipa kodi Ruto na wenzake wakule pesa yetu, mwenye ndege, mwenye helikopta asilipe kodi, na wewe na kamshahara yako kidogo, hata huna pesa ya kutosha ya unga, wewe ulipe kodi.
Azimio wamezidi kukashifu serikali kwa kufumbia macho masuala muhimu yaliyoibuliwa na upinzani, ikiwemo gharama ya juu ya maisha. Odinga na kundi lake wakisimama kidete, hawaachi maandamano hadi serikali kubali kuketi chini mezani kutafuta suluhu ya pamoja ya masuala yaliyoibuliwa.
We believe in peaceful demonstrations. Wale waliharibu ni wale wanakuja kupiga watu risasi pale Mlolongo. Kiini cha mambo yote hayo ni kwamba kijana anaitwa Dennis alikuwa kwa pikipiki, alipigwa risasi.
Jumatano, baada ya machafuko kutokea katika maandamano, upinzani na serikali wamezidi kurushiana cheche za maneno kuhusiana na ni nani wa kulaumiwa kwa ghasia zilizotokea na kuchukua maisha ya zaidi ya Wakenya 7.
Ya kushangaza, askari anapima na kushoot mtu kwa kifua karibu na roho. Wale hawakufariki ni bahati ya Mungu, risasi ikatokea badala ya kudunga moyo.
Mauaji hayo ya waandamanaji wasiojihami sasa imenaswa na macho ya ulimwengu. Afisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa katika ujumbe kwa vyombo vya habari imesema inasikitishwa na ghasia ambazo zinazidi kuongezeka na madai ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji. Takwimu za afisi hiyo zikisema Wakenya 23 wameuawa katika maandamano huku wengi wakiwachwa na majeraha mabaya. Afisi hiyo ikitaka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusiana na mauaji hayo. Aidha, shirika hilo la kutetea haki za binadamu linataka polisi kulinda haki za waandamanaji katika maandamano ya upinzani wiki ijayo na kuomba Rais Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kukumbatia majadiliano kutatua tofauti zao. Wadau mbalimbali wakiwemo maaskofu na baraza la Waislamu nchini vilevile wametoa mwito kwa Rais Ruto na kinara wa upinzani Odinga kuweka maslahi ya nchi mbele. Viongozi hao wa kidini wakitaka wawili hao kuonyesha uongozi bora na kusitisha uhasama wa kisiasa kati yao. Iwapo Rais Ruto na Odinga watakumbatia mwito huo, bila shaka itajulikana siku zinaposonga. Henry Tende, Look Up TV.